Fidia ya mauaji ni kubwa kwa sababu vigezo vya kizamani vilikuwa ni ngamia 100. Ngamia 100, wewe chukulia ngamia anauzwa kwa milioni tu mathalan, basi hizo ni milioni 100 tayari. Na ngamia anakwenda mpaka milioni 3. Sasa hivi ng'ombe anafika milioni. Sasa ije kuwa ngamia unaweza akatononoka mpaka akafika milioni 5. Kwa hivyo na wale ngamia wametajwa kwa sifa zao maalum. Kuna 20 wa hali hii, 20 wa hali ile, 20. Kwa hivyo zinaweza kuzidi hizo zikafika milioni 200, milioni 300. Sasa mzazi wenu kauliwa, mnasema na sisi tunataka lazima lemua auliwe, au mko tayari kumsamehe lakini alipe hizo milioni nyingi kama ni tajiri au ana ukoo wa kitajiri au ana namna ya kuzipata, mkalipwa mamilioni. Si bora mkajenge nyumba mkakae, wakati yule anauliwa na nyinyi mmebaki kwenye nyumba ya kukodi, mtakuwa na wazimu. Lakini kwa tabia za binadamu mwingine watu watamlaumu, baba yao kauliwa, wao wametaka pesa. Watu wetu sisi wanaweza wakakutia maneno ya kijinga. Mimi kama kauliwa babangu na aliyemua ni tajiri, nataka pesa bwana, sitaki auliwe yule tajiri. Kwa sababu sipati faida mimi akiuliwa yule tajiri, napata faida gani? Na mimi ni mwenendo maskini na familia yangu. Si bora tulipwe fidia? Lakini kama nina uwezo sitaki fidia, na mimi nataka yauliwe. Wengine wanasema hii itapelekea matajiri kuwaua watu alafu watalipa tu fidia. Haikibainika kwa yeye anajitapa kwamba mimi nimeua nitalipa fidia, mimi sikubali, nitataka uliwe. Kwa hiyo tutazama na hali inavyokwenda. Kwa hivyo ndio hiyo shuria alil wali, imewekwa sheria kwa mrithi, haqul afwi, haki ya kusamehe, anil qisas, juu ya kisasi. Waju'lat diyatu ala al-aqila, na imefanywa fidia juu ya ukoo mzima, al-aqarib al-asabat, wale jamaa wa karibu wanaorithi mafungu makubwa. Takhfifan, kwa ajili ya kuepesisha, anil qatili khata'an, kwa aliyeua kwa bahati mbaya. Wa tahqiqan, na kufanikisha, litadhamuni al-aqaribi, kudhaminiana wale jamaa wa karibu. Hii nayo ni sheria nyingine kwamba ikiwa mtu ataua kwa bahati mbaya hauliwi, lakini atatakiwa atoe fidia, na kama hana uwezo jamaa zake wote wa karibu watatakiwa wachangie katika hiyo fidia. Wale jamaa zake ambao kama yeye angekuwa tajiri wangeweza kumrithi kwa mafungu makubwa, basi na yeye akiua kwa bahati mbaya atatakiwa wachangie tena kwa mafungu makubwa vile vile vile. Ndio hiyo wajuila fidia tu, na imefanywa fidia, na irudia ala alaqilat, kwa ukoo. Yani anawatafsiri ukoo ni nini? Alaqaribul asabat, jamaa wa karibu wanaweza kurithi mafungu makubwa. Tahqiqan, kwa ajili takhfifan, kwa ajili ya kupesisha, anil qatli khata'an, kwa aliyeua kwa bahati mbaya. Wa tahqiqan, na kufanikisha, litadhamuni alaqarib, kudhaminiana jamaa wa karibu. Waduriati alhududu, na zimeondoshwa hukumu bishubahati, kwa utata, limasali lisalihi almuttaham, kwa maslahi anayetuhumiwa. Ikiwa anayetuhumiwa anatuhumiwa lakini jambo limekuwa na utata, hatoadhibiwa, tutakwenda kwenye kesi. Kwa mfano mtu kaiba, hukumu ya Kiislamu akatwe mkono. Lakini ikiwa alichokiiba kina utata, pengine ni jambo la ushirika baina yenu, lakini yeye akadai kuwa hapewi haki zake sawa sawa kwenye ushirika, akakiiba, sawa, atakamatwa, ataambiwa akirudishe, mtafidiana, lakini hakatwi mkono kwa sababu hapo ana utata, kwa sababu naye vile vile ni sehemu ya kile alichoki ile ni sehemu ya mali yake mwenyewe. Kwa hivyo hapo hatokatwa mkono, inakuwa ni shubha, unakuwa ni nini? Ni utata. Kwa hivyo utata unaiondoa adhabu ile kali, alafu mnakuja kwenye adhabu nyingine zinazofanana. Shubha nyingine mbaya sana ni kwamba ikiwa mtu ameoa mwanamke pacha, yani kwa mwanamke na yule mwanamke ana pacha wake wanafanana, halafu ikatokea tu pahala akaenda akamkumbatia na kumbusu yule pacha wa mke wake kwa kudhani kuwa ni mkewe, hilo litakuwa si kosa la kuadhibiwa, litatizamwa namna gani lisuluhishwe, kwa sababu pana utata hapo. Imetokea kesi moja ngumu sana kwamba bwana akasafiri na mke wake akenda harusi ya usiku ukesha bila kumwambia mumewe, alafu akamwacha ndugu yake ambaye pacha alale kwenye kitanda chake. Jamaa akarudi na ana ufunguo, kuingia ndani akataka kumsurprise mkewe, amchomekee ikiwa yuko usingizini. Ilikuwa balaa. Amaru usifikiri mara mbili, huo ni utata. Je, amezini kwa mujibu wa sheria?
Ndio kesi za utata hizi tunazigusa kwa sababu ndio kusomesha. Wengine wanataka burudani, lakini sisi tunafundisha. Kwa hizo kesi za utata ziko nyingi, nyingine ni kama hizo. Kwa hivyo hukumu yake hawezi kuambiwa huyu amezini au amebaka. Ijapokuwa kutakuwa na fidia, kutakuwa na mambo, lakini haifikii kwenye hukumu ya kuzini au ya nini, ya kubaka na mambo kama hayo. Na kwa hivyo tahadhari wale ambao wameoa mapacha, wameoa mmoja katika mapacha, na wale walioolewa na mapacha vile watahadhari, anaweza kupigwa kwa pati. Haya, wa akadat nususu tashri'iyatu, na zimesisitiza dondoo za kisheria, riayataha, kuchunga kwake, lilhajati, mahitaji, bima tadhamanatu, kwa kile kilichodhaminiwa na mahitaji hayo, min bayani alhikami ash-shar'iyya, kwa kubainisha hikma za kisheria, wal ilali, na vyanzo vya sheria. Mithlu qawlihi ta'ala fi mashru'iyyati tayammum, mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu katika kuweka sheria ya kutayamam aliposema, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni nyinyi kikwazo chochote. Kwa hivyo unaiona wazi, piga mstari kwenye neno haraj, hiyo ni Suratul Maida, kikwazo. Kwa hivyo tayammum imekuja kwa ajili ya kuondoa kikwazo pale ambapo hapana maji, watu wafanye ibada bila ya mashaka yote kwa kufanyaje? Kwa kutayamam. Kwa hivyo utaona hikma yake ni kuwepesisha. Al-Maida hii hapa. Al-Maida mbele yake kaandika. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fi binai, katika nini? Kulijenga deni, ala mabda dafi al-haraj, dini, binai dini, kujenga dini katika msingi wa kuondoa, kukinga vikwazo. Aliposema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hajakujalieni Mwenyezi Mungu katika dini hii kikwazo chochote. Millata abikum, huo ni mwendo wa mila baba yenu Ibrahima, wa samakum. Suratul Hajj hiyo inaonekana hapo. Kwa hivyo dini hayo vile vile imekuja kuondoa nini? Kikwazo. Sasa ukimwona mtu anaweka vikwazo kwenye dini, huyo hajaifahamu dini. Dini kazi yake kuondoa vikwazo, sio kuweka vikwazo. Enza kuna watu wanafikiri dini maana yake tutawaletea misimamo ya kidini hapo washike adabu zao. Ala, kwani misimamo ya kidini imekuja kushikisha watu adabu? Misimamo ya kidini imekuja kuondoa vikwazo katika maisha ya binadamu. Lakini sasa sisi wakati mwingine Waislamu wenyewe ndio tunaielezea dini vibaya kiasi ambacho wasioutaka Uislamu na wale Waislamu wenye imani dhaifu na kulegalega wanauona mgumu kwa sababu ya sisi wenyewe jinsi tunavyo unani. Haya bwana. Kwa hivyo dini haijaja kwa ajili ya kuweka vikwazo, imekuja kwa ajili ya kuondoa vikwazo. Suratul Hajj, millata abikum Ibrahim. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Piga mstari chini ya neno yusr, alafu piga mstari chini ya neno usr. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kuna baadhi ya watu aya hii wangetamani isiwemo ndani ya Qur'an. Najua mimi baadhi ya watu ukiwasomea yuridu Allahu bikum wanafanya indas. Yusra yusra yusra. Yani kama vile si aya ya Qur'an. Yuridu Allahu bikumul yusra, alafu akasema wala yuridu bikumul usra. Unajua angeweza tu kusema yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi basi. Lakini akaongeza wala hakutakieni ugumu, yani uzito hataki. Maana hili la pili kaona mpaka alikatae tuweze kuelewa. Si angesema tu anakutakieni wepesi basi kamaliza, akasema na hakutakieni uzito. Hebu nikuulize swali. Kubaki na soksi kutwa nzima ukawa unapangusa juu ya soksi na kuwa wewe unavua viatu na soksi, lipi jepesi kwako? Mimi naona kubaki na soksi ndio uzito katika mazingira yetu haya, kwa sababu hewa haipiti vizuri. Hao wavaaji wa buti na soksi kuna wakati wanachoka wenyewe, maofisini wanavua buti, wanavua soksi, wanatundika mpaka miguu kwenye meza, wakati mwingine wanaifungulia mpaka mafeni miguu ipepewe. Unasemaje Ahmad? Sasa wewe leo ndio unaifanya soksi tangu asubuhi mpaka tangu alfajiri mpaka lishai ubaki nayo.
Mimi wa askari nimezoea mabuti na
Eh?
mimi nizoea mabuti na
Ndio kuzoea kitu kingine, na nazungumzia wepesi na uzito. Kuna watu wamezoea wanawake gloves mikononi muda wote. Na kwa taarifa yako, kama ni mvaaji wa soksi uwe na pea nyingi kweli, vinginevyo utafanya fungus. Hata chupi zitafanya fungus ukizizoea.
Ala kuli hali, kwa nchi za baridi kidogo afadhali. Kwa nchi za baridi kidogo afadhali, lakini kwa nchi za joto na tropical kama zetu sisi bado ni shida na ni dhiki. Lakini wao wanaona lile ndo jepesi na haya yetu sisi ndo wanaona magumu. Hata hiyo kofia na kilemba, wewe masaa 24 tu kofia iko kichwani mwako, ndo mwanzo wa kufanya kipara mapema. Kuna wakati unaivua kidogo unaiweka pembeni, kuna nyakati, sisemi muda wote. Sasa hata hizi nguo zenyewe kuna wakati utakao uzivue, achilia mbali kofia. Twendeni bwana. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, Mwenyezi Mungu hakutakieni uzito. Alafu hiyo ni Suratul Baqara. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anataka Mwenyezi Mungu kukupunguzieni. Piga mstari yukhaffifa. Unaona takhfifu ndio kitu kizuri hicho. Alafu mbele akasema wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumba binadamu akiwa ni dhaifu. Piga mstari tena chini ya neno dhaifu. Sasa kwa sababu binadamu ni dhaifu, kwa hivyo bila shaka sheria zake na mambo yake iende kwa mujibu wa huu udhaifu alionao. Dhaifu akilinganishwa na nani? Na viumbe wengine. Sasa sisi tutawazidi malaika ambao hawali, hawanywi, si wanawake, si wanaume, hawachoki, hawalali. Wao wako strong ina maana. Lakini ukitoka huko hata kwenda kwenye wanyama, kuna wanyama wengi wanatuzidi sisi. Wewe unaweza kushindana na ng'ombe ambaye jua, mvua vinapiga mgongoni mwake. Kama itanyesha mvua masaa 24, aglabu ya ng'ombe wetu sisi atapigwa na mvua masaa yote 24. Maana mchana itampiga na usiku itampiga, anapolala hapajaezekwa na anapotembea hapajaezekwa. Kachezee we mvua masaa 24 uone kitakachotokea. Sawa, khuliqa al-insanu dhaifa, ameumba binadamu ni dhaifu. Wanatembea hawa wanyama bila ya viatu masafa marefu, wanakanyaga kila aina ya kitu. Fanya wewe uone kitakachotokea. Kuna kepu, kuna fangasi, mafunza wa kila aina wanakuathiri kuliko yeye anapoathirika. Anajisaidia ng'ombe au mbuzi, paka, kuku bila kunawa mpaka anakufa. Umekusikia siku moja anatawaza yule jamaa? Weka jaribu siku tatu tu alafu uone kitakachotokea. Kukakitaka utakuwa huwezi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni dhaifu. Kwa hivyo sheria zake, kanuni zake, taratibu zake ziendane na ule udhaifu. Akili tu ndio inomfanya binadamu awazidi viumbe wengine wote. Maarifa aliyopewa yanakuwa makubwa, lakini kwa maumbile yeye ni dhaifu ukilinganisha na wengine. Kwa hivyo na sheria yake nayo itengenezwe kwa kuzingatia udhaifu huo. Hiyo ni Suratul Nisa.